Kiongozi ya ujambo, nakumbusha kwamba ni Waobwela Mwila Dalton, msemaji wa CNPSC kundi yake Jenerali William Amuri Yakutumba, na kwa sasa tunapatikana bondeni mwa mto Ruzizi.
Jambo,
Kiongozi, mtazamaji na msikilizaji angetamani kujua toka mtoke Fizi mpaka hapa umefikia wapi na mashambulio?
mashambulizi yetu inaendelea. Mashambulizi iliendelea wakati tulifika, tulistopper avance ya M23, yani kuwasimamisha wasiendelee kukamata ingine vijiji, na hatua ya pili ilikuwa ya kuanza kumpiga. Na tangia hapa majuzia tariki 17 mwezi wa tatu tulianza kumshambulia katika kijiji cha Nyangezi na Nyantende Mumosho, na mpaka sasa hivi eneo hizi ndio eneo ambazo sisi tumeanza kufanya mashambulizi.
Na baada ya mashambulizi, vikosi vyenu ambavyo mmevitoa kule Fizi, je, adui hawezi kuwazunguka na kuanza kuyateka kwanza udongo wenu mlipotoka na kusogea tena nyuma?
Adui hawezi akazunguke, sababu unajua Bukavu na Goma njo base. Bukavu, Goma, Bunagana njo base ya adui, na kama bana détruire base yako ni vigumu wewe kwenda kufanya ingine activité. Ina maana Bukavu njo kwenye wako wanatokea, na ndio maana tuliamua kuanza pika Bukavu, na ndio maana tuliamua kuwatosha Bukavu, sababu Bukavu ndio wangetokea kwenda Lubumbashi, wangetokea Goma kwenda Uvira, wangetokea Goma kwenda Kindu. Sasa kama tunawatoa Kindu, tunawatoa Goma, kama tunawatoa Bukavu, hakuna wenye wataenda Uvira na hakuna wenye wataenda fasi nyingine. CNPSC ni mouvement politico militaire yenye iko national na iko na maunités zake mu maeneo tofauti. Tuko na unité zetu ziko Manyema, wale wenyewe mliona wanapita wanakuja ni wenye walitoka Manyema, Salamabila, mu territoire ya Kabambare. Munaona kuku wengine wanatoka mu province, kuku wengine wanatoka mu province ya Tanganyika. Wale wenyewe wanatoka mu province ya Tanganyika nao pia wanakuja, ni unité za CNPSC ambazo zinakuja na wote wako wanajielekeza wote Bukavu.
Na wamejielekeza wote Bukavu kwa wito wenu, aiza wamejitolea pia nao kuja kupambana kama gisi mmejitolea na nyinyi?
Ni ordre, na kazi ya jeshi inatembea na ordre, wanapewa maelekezi watoke huko tuje tumpige adui kwenye alitoka. Sisi hatuyajua mambo ambayo serikali inafanya na Rwanda, lakini kifupi hiyo mambo ya mikutano na vingine haihusu wazalendo, inaweza ikahusu serikali. Serikali mbili ndio zinaweza, lakini hapana wazalendo. Wazalendo unajua sisi ni waraia, sisi ni raia, na sisi kama tulichukua silaha sababu ya kuprotéger intégrité territoriale au sababu ya nani souveraineté yetu ilikuwa musume nasi. Souveraineté ilivamiwa, na wakati souveraineté ilivamiwa ndio maana sisi tulichukua silaha, na sisi ni raia. Kama serikali inafanya makoro, kama serikali inaenda kufanya mikutano, hii haihusu sisi raia, sisi wazalendo haituhusu.
Na tofauti na hayo, nyinyi mlikuwa mnategemea nini kutoka kwa serikali ambayo mpaka sasa huenda haijawafikia ama imewafikia tayari?
Ni kusema sisi kama vile wazalendo au sisi kama vile CNPSC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, sisi hatungeona umuhimu wa rais kukutana na Kagame au rais kukutana na M23, sababu mambo ambayo M23 au mambo ambayo Kagame iko na anahitaji ni mambo ambayo inatia himaya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye matatizo. Unajua wakati mnasema 39% ya commandement militaire za Est zikuwe mu kabila moja ya Watusi, wakati unasema 43% ya commandement militaire ikamatwe Ituri, ikamate Watusi wakamate 43% ya commandement militaire, il faut kukue nouvelle police de frontière yenye itakuwa na sous commandement ya kabila moja ya Wanyarwanda Watusi. Wakati wanasema Est ikuwe déclarée comme zone sinistrée ambayo ilikumbwa na vita, iwe na administration yake yenye iko particulière, administration particulière, iwe na administration pia finance yake isidépendre na Kinshasa. Unaona kama ile ni balkanisation na ni mambo yenyewe naweka nchi yetu matatizo, na ndio maana sisi hatuko tayari kabisa, na tuende tukashaurie rais aende kumeza na Rwanda na aende kumeza majadiliano na M23, sababu ni mambo ambayo inatia nchi yetu katika matatizo. Sio kumaliza vita, lakini bali ni kuongeza vita. Sisi hatuko tayari kabisa na tuweze tukamshaurie rais, na tunaweza tukamuombe rais kwamba aachane na hiyo mambo ya mikutano. Sisi tungali na nguvu, tuko nyuma yake na tutaendelea kuwa nyuma yake.
Wasiobobea kwenye masuala ya siasa wanasema huenda mazungumzo hayo ni lengo mojawapo ya kusaidia na kuzuia vifo vingi ambavyo M23 na AFC wameendesha. Sijui unasemaje?
Hapana, sio kumaliza vita, bali ni kuongeza vita, sababu RCD kulikuwa RCD wakati Kabila alikuja, Kabila alifanya, Laurent Desire Kabila alifanya accord na Uganda na akafanya accord na Rwanda. Zile accord zikapelekea yeye, wakati alikiuka zile accord zikapelekea yeye kukufa. Na baada Laurent Desire Kabila kukufa, kisha yeye kukeuka zile accord, ikakuwa RCD Goma, ikakuwa operation retour ya kupiga Kabila. Kabila anapigwa sababu gani? Kabila anapigwa sababu anakiuka maaccord ambazo walifanya accord za Lemera. Na ile ni za accord za pili za RCD Goma mu 98. Na baada ya RCD kuna kuja RCD ikafanya accord za 1+4 na vita ikaendelea. Baada ya RCD kukakuwa créé kitu kinaitwa CNDP. CNDP ya ba Laurent Nkunda Batware, ya ba Sultani Makenga, ya ba Kazarama na kadhalika. Wao wakafanya CNDP. CNDP nayo ikafanya zingine accord. Ndio hizi accord zenyewe mnasikia le 23 mars 2009 ni zingine accord. Ikakuwa M23 1 na M23 2 yenye M23 2 yenye nakuja. Ni kusema kuenda kumeza majadiliano na M23 au na Rwanda sio kumaliza vita, bali ni kuongeza vita, sababu ni kuongeza vita na ni kuleta matatizo makubwa. Matatizo makubwa, sababu souveraineté au espace au nchi yetu ya Kongo njo yenyewe itagawanywa vipande vipande, na hiyo ni matatizo makubwa. Bora tufanye vita vya miaka na miaka kuliko kusema kwenda kumeza majadiliano na Kagame. Bora tufanye vita ya miaka na miaka kuliko kwenda kumeza majadiliano na M23. Tufanye vita vya miaka na miaka. Sisi tunawaza kama Kagame, nani rais wetu, Rais Tshisekedi akikamata msimamo wa kutokuongea na hao watu, hii itakuwa vita ya mwisho katika nchi yetu. Itakuwa vita ya mwisho kabisa, na amani ya kudumu itapatikana. Amani ya kudumu itapatikana, tunawaza hivyo.
Na upande mwingine, milima ya Mwenga huko kumesikika fununu za mapambano, sijui wanani na wanani ambao wanapambana kule.
Ni wazalendo, unajua M23 au RDF, jeshi la Rwanda wamoja walikamata njia ya Mwenga, walitaka waende wakamate mji wa Kamituga, Lugusho washuke hivyo waende nani Kindu, wengine walishuka mu axe ya Uvira. Sasa wale ambao wako wanapigana huku katika teritwari ya Mwenga ni wenzetu wazalendo ambao nao pia wako wanafanya blocage kule kwa hao wa RDF ambao walikuwa wanapenda kwenda Mwenga. Waligawana. Sisi tulipigana mu axe hii ya Uvira, ndio tunapanda tunaelekea katika mji wa Bukavu, na wenzetu nao wanatoka Mwenga wanaelekea kati. Sisi wote tutakutana na Bukavu. Sisi hatuna msimamo ambao sisi tutakamata, lakini mimi ninajua tangia zamani rais alisema ya kwamba hataki kuongea na M23. Hataki kuongea na M23. Alisema anahitaji kuongea na Rwanda. Na mimi ninawaza rais ni mzalendo na yeye ndio mwenyewe aliunda hii institution uzalendo. Ina maana ya kwamba hatuna uhakika ya kwamba kutakuwa mkutano na hatuna uhakika kama kule kutatoka suluhisho. Hiyo ni mambo ni maneno ya watu ambao wako wanaongea ongea, hamuyasikia watu ambao wataenda ni wanani, na mko mnasikia M23 nayo ina declare haitaenda. Ni kusema hakuna suluhisho ambayo iko huko ambao watakutanana. Hapana. Suluhisho iko militaire. Suluhisho iko militaire na suluhisho iko diplomatique. Hii mambo sisi wazalendo tuko tunafanya ndio italeta amani ndani ya nchi yetu.
Tofauti na hayo, unadhani tofauti na mazungumzo, tofauti na kupigana vita, Unadhani serikali ya DRC ifanye nini tena ili kwenda kudhibiti vita hii na kushinda?
Hii ni njia mojawapo ya kumaliza vita. Kumaliza vita mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kudote wazalendo, kuwapatia vifaa, kuwapatia risasi na kuwapa chakula, italeta amani ndani ya nchi yetu. Kama M23 alijikuta iko na nguvu Nord Kivu, si kusema wako na nguvu kabisa za kijeshi, bali walitumikisha pesa, walitumikisha corruption, walitumikisha siasa na ile infiltration yenye tunasemaka yenye iko ndani ya jeshi ndio yenye ilisumbua Nord Kivu. Sasa wanapata matatizo huku Sud, matatizo wanapata yo mu territoire ya Mwenga, mu territoire ya Fizi, mu territoire ya Fizi, sababu sisi huku njo base ya wazalendo, huku njo kitofu cha wazalendo. Huku kabisa hawana muda, hawana moyen ya kusema waingie ndani ya wafanye rushwa, hawana moyen ya kusema wafanye siasa yao. Huku hawana memis, huku hawana hatua kabisa yoyote. Na ndio maana unasikia nguvu zao huku zinaisha. Na ndio maana unasikia sisi wazalendo hivi kwa sasa tuna umuhimu na tuko na nguvu ambazo zinaweza zikawatoe Bukavu na zinaweza zikawatoe Goma, kama serikali inaweza ikatukubalie au kama serikali inaweza ikatuapuie. Lakini pia tunashukuru sababu serikali iko inaanza kuonyesha geste ya kutusaidia yenyewe inaweza pelekea sisi kuingia Bukavu, sisi kuingia Goma bila matatizo.
Kwa idadi mlionayo na silaha mlizonazo, unadhani ni rahisi kumuweza M23? Sababu ukiangalia vizuri hata kwenye mitandao ya kijamii wale wanatumia silaha nyipya za kisasa, sijui nyinyi mtawadhibiti kweli?
Haiko silaha haiwezi kujipiga yo peke, mwenye anapiga silaha ni mtu, ni askari ndio anapiga silaha. Ni kusema kenye kinapigana sana sana, kitu cha kwanza ni discipline, kitu cha pili kenye kinapigana ni moral, na kitu cha tatu ndio ile logistique. Lakini hiyo vitu viwili ambavyo viko ndani ya wazalendo, discipline na moral ambayo wako nayo yenye inaonyesha kujitoa kwa damu kwanza, mbali ya vitu, kujitoa kila mtu kitu ambacho yuko nacho mikononi, ile kitasaidia kukomboa nchi. Kwa hiyo sisi wazalendo tuna uhakika kwamba tunaweza tukagomboe, kwa sababu kitu cha kwanza discipline na morale na ile kujitoa ambayo tuko nayo volonte ndio vita. Kama wako na masilaha zenye ziko za aina mbalimbali, hizo silaha sisi unaona tunawafungia njia wasiingie Uvira na wako na zile silaha. Ni kusema silaha unaweza ukaiweke hapa, silaha haiwezi kajipiga hiyo peke, inapigwa na mtu mwenye iko determine.
Naam, na kuna wale walikuwa wanasema eti mpaka sasa Nyantende na Nyangezi yuko chini ya mikono ya M23. Nyuma nyuma hapa tumesoma kwenye vitangazo vya CNPSC wamesema kwamba wameshamiliki vijiji hivyo viwili. Wale unawaambiaje?
Vita unaona vita ni hesabu. Sisi vitu ambavyo sisi tulikuwa tunatafuta tumekwisha kuvipata, na Nyantende, Nyangezi ni eneo ambao sisi tunaiita eneo yenye iko rouge. Tunaita eneo yenye iko rouge, yaani ni eneo yenye iko operationnel. Maana mapambano ni kila saa na kila dakika. Na kitu ambacho sisi tunatafuta sio Nyantende wala sio Mumosho wala sio Nyangezi, hapana. Ni mapema mno sisi kuwaambia kama tunahitaji kitu fulani, lakini sitakwambia Nyantende bi fulani na Nyangezi bi fulani, ila kitu ambacho tulikuwa tunatafuta tumekipata.